Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wa sanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo ametupa, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mpaka sasa tunazitumia neema zake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawataka hawa ambao wanatumia neema zake wawe ni wenye kumshukuru. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhu'u khutbatna al-yawm satakunu tahta unwan at-tawadhu'. Kayfa natawadha? Wama hiya thamaratu at-tawadhu'? Ama maudhu'i ya khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia swala zima la tawadhu'. Vipi utaweza wewe kuwa chini, ukajishusha, ukajiona wewe huna thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiona kwamba wewe huna lolote mbele ya Allah isipokuwa wewe ni muhitaji. Vipi utaweza kujishusha mbele ya binadamu wenzako, ikafika mahali ukaona mimi si bora kuliko fulani? Kwani mwenye sifa hii ambaye alijitangaza wazi kwamba yeye ni bora kuliko wengine ni Iblis al-la'in. Faqal ana khairun minhu, kwamba aliona yeye ni mbora kuliko Adam alayhi salam. Sifatu tawadhu inakuja pale ambapo umeshajijua kwamba wewe ni binadamu na Allah amekuumba ni mpungufu. Kwa hiyo huna budi kurudi kwa Allah na kujirudi kwa binadamu wenzako, usiwadharau, ukawapa heshima zao, ukawaona kwamba wao huenda wakawa bora kuliko wewe. Ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametaja aya mbalimbali ambazo zinaonyesha kuwa kuna ubora wa mtu kuwa ni mwenye kujishusha mbele ya binadamu wenzake. Na mfano mzuri ni bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana ahsanu nnasi khulqa, alikuwa ni mwenye tabia nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad ni mwenye tabia zilizokuwa za juu kabisa, tabia njema kabisa nzuri. Ikiwa huyu ni mtume wako anaambiwa maneno kama haya, lakini Allah anamwambia katika nyingine, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kunjulie bawa, yani huruma wale ambao wanakufuata katika waumini. Liman ittaba'aka, wale ambao wanakufuata wote waonee huruma. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka huyu binadamu awe anamfanyia huruma mzazi wake, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Allah akamtaka huyu binadamu awe ni mwenye kumfanyia huruma, kuwafanyia huruma wazazi wake wawili. Sifatu tawadhu ni katika sifa ambazo Mtume alikuwa akiwafanyia watoto, watu wazima.
Watu wa rika mbalimbali, waliokuwa juu, waliokuwa maskini, wote Mtume alikuwa akiishi nao. Na ilifika mahali masahaba wakajihisi kwamba wao miongoni mwao wanapendwa zaidi mbele ya Mtume kuliko wengine, lakini Mtume alikuwa akiwapenda wote, akitaamal na watoto, watu wazima, vijana. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia tena wale ambao wana tabia njema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Rahman Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanapotembea katika ardhi yake, basi wanatembea hali ya kuwa ni wenye kujishusha, wanaona kwamba sisi si lolote. Hawa ndiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akamsifia mtume wake, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum. Allah anasema kumwambia mtume wake, lau kama ungelikuwa we ni mgumu wa tabia, wangekukimbia wote hawa ambao uko nao, basi fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum washawirhum fil amr, na watakie msamaha kwa Allah, na pia kuwa ni mwenye kuwataka ushauri hawa. Katika mambo ambayo yalitokea katika vita vya Khandaq, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume, ni ashraful khalq, alikuwa na uwezo wa kumwomba Allah lolote, lakini akawashauri masahaba zake. Katika miongoni mwa masahaba alikuwepo Salmanul Farisi, juu ya vita inayowakabili wafanye nini. Salmanul Farisi akashauri kwamba wachimbe mahandaki, kwa kuwa yeye katika miji yao ni vitu ambavyo vinafahamika. Akamshauri Mtume, Mtume akaufanyia kazi ushauri ule. Salmanul Farisi akatoa ushauri ule, mahandaki yakachimbwa, ikawa amepata fadhila kubwa, na Mtume na ubora wake alichukua ushauri kwa maswahaba zake. Kwa hiyo hata sisi vile vile ifike mahali kwamba wewe una kitu hukijui, ukubali kuwa hukijui, hata kama ikiwa yule ambaye unahisi anajua yuko tofauti na wewe kwa hali yoyote, kuwa chini, wewe ni muhitaji wakati ule. Ikhwata al-iman, katika hadithi imekuja ma tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, haja kuwa mmoja wetu yoyote katika binadamu yoyote ni mwenye ana sifa ya tawadhu isipokuwa Allah anamuinua. Na mwenye sifa ya tawadhu daiman mbele za watu anakuwa yuko juu, na mcha Mungu katika jamii yoyote anakuwa yupo juu, na yule ambaye ana sifa ya kibri na kuwadharau watu daiman atakuwa yupo chini, hata kama akahisi kwamba yeye yuko juu. Ni sawa sawa na mtu ambaye yupo chini na mwingine yuko juu, wa juu anamuona chini mdogo na wa chini anamuona wa juu mdogo. Jaa fi alhadith anna rajulan dakhala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yartadi' khawfa min haibatihi, faqala lahu sallallahu alayhi wasallam hawwin alayk fa innama ana ibnu imra'atin kana ta'kulu alqadida fi almadina. Aliingia mmoja katika masahaba zake akawa ni mwenye kutetemeka kwa haiba aliyokuwa nayo Mtume. Ni kama leo mtu aende katika amwendee mtu yote ambaye ana hadhi katika jamii, hatoenda na sifa ya kibri, atakuwa chini, hofu. Masahaba walikuwa hivi mbele ya Mtume. Mtume akamwambia hawwin alik, tulia, fa innama ana, hakika ya mimi, ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadida fil madina, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akila qadid, ni chakula ambacho kimechanganywa nyama na ngano, fil madina, tulia. Bali katika hadithi nyingine imekuja mmoja katika masahaba alikuwa akifanya kazi ngumu, ikawa mikono yake imeathirika kwa kazi ngumu anazozifanya, akawa na haya, akawa yani anajiona yani hana thamani kumpa Mtume mkono, mkono wake ni mgumu. Mtume akamwambia mkono huu anaupenda Allah na mtume wake, kwa kuwa Unatafuta chumo la halali. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, imekuja vile vile katika hadithi, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ya kibri. Na kibri ni maradhi ambayo tumesibiwa wengi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Mmoja akamwambia Mtume, sisi miongoni mwetu mmoja wetu anapenda kuona nguo zake ni nzuri, anapenda kuvaa nguo nzuri, anapenda kuvaa viatu vizuri. Yeye akahisi kwamba hii ni miongoni mwa kibri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal falkibru ghamtu nnasi wa batru lhaq. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda yaliyokuwa mazuri. Hakika ya kibri sivyo hivyo unavyodhania. Kibri ni kuwadharau watu na kuikataa haki. Ghamtu nnas wa batru lhaq ni mtu kuikataa haki maksudi na kuwadharau watu. Hiki ndio kibri. Lakini kibri si mtu kuvaa vazi la halali zuri, viatu vizuri, bali Mtume amewataka watu wawe wasafi. Bali Mtume katika hadithi alikuwa akiwaelekeza baadhi ya masahaba ambao wamehudhuria katika majlisi yake, walikuwa hawapo katika haiba, yani haia nzuri, hali nzuri. Mtume alikuwa akielekeza, hamtaji mtu, ama wajada hadha ma yuhassinu bihi thawbahu, ama wajada hadha ma yuhassinu bihi sha'rahu, hivi hajapata huyu ambaye katika waliohudhuria hapa kitu ambacho kitamfanya nguo zake ziwe nzuri, nywele zake ziwe nzuri? Hajamtaja mtu, bali muhusika anajijua mwenyewe. Na ndio uslubu mzuri unapowalingania watu, usimtaje mtu, bali taja sifa ambayo yule muhusika mwenyewe atajijua. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo Muislamu anapokuwa na sifa ya tawadhu, moja kwa moja, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'uhu fi dunya wal akhirah, anamuinua hapa duniani na anamuinua akhira. Allah tujalie katika hao. Na kinyume chake yule ambaye atakuwa na kibri, Allah humweka chini hapa duniani na akhira. Ndio mmoja katika washairi akasema, tawadhu takun kan-najmi laha linadhirihi fi tabaqati alma'i wa huwa rafi'un, fi safahati alma'i wa huwa rafi'un, wala takun kad-dukhani ya'lu bi nafsihi fi tabaqati aljaw wa huwa wadhi'un. Tawadhu, jishushe chini, uwe kana kwamba ni mwezi unaonekana katika maji lakini uko juu. Lakini usiwe na kibri ukawa mfano wa moshi unainuka wenyewe, unakwenda juu kisha unapotea. Ikhwata al-iman, vile vile yule ambaye ana sifa ya tawadhu, yuhibbuhu Allah wa yuhibbuhu ar-rasul wa yuhibbuhu an-nas. Yule ambaye ana sifa ya tawadhu, ya kujidogosha mbele ya watu, akawathamini watu, akajiona yeye si mbora kuliko wengine, daima mtu huyu atakuwa ni mwenye kupendwa na Allah na mtume wake anampenda, bali hata jamii inampenda. Sidhani leo kama mtu ana sifa ya kibri katika jamii anapendwa, bali watu humdharau pengine bila kujua, au wanaweza wakamsifu akaona nasifiwa, lakini kumbe watu wanamdharau. Lakini yule ambaye ana sifa ya tawadhu, ma man kana mutawadhi'an, na yule ambaye atakayekuwa mutawadhi lazima amefungamana sifa ya ucha Mungu, na mcha Mungu daima anakuwa mutawadhi. Ikhwata al-iman, vile vile yule ambaye mwenye sifa ya tawadhu daiman anafanya mambo ambayo yatampelekea kufika akhira salama. Kibri daiman kinapeleka katika fujuri, maovu, na maovu yanapeleka katika moto.
Na tawadhu inapelekea kufanya yaliyokuwa mazuri, na kufanya yaliyokuwa mazuri daiman mwisho wake ni kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, katika mifano ambayo inaonyesha kwamba tawadhu, kujishusha, ni lazima iwepo baina ya watu na watu. Jambo la kwanza ni mtu kuwa na tawadhu baina yake yeye na mzazi wake. Sawa sawa mtoto kumfanyia tawadhu mzazi wake, hasa anapokuwa mtu mzima, na vile vile mzazi ifike mahali pia awe mpole ya tawadhu kwa mwanawe. Haimaanishi kuwa mzazi kila wakati shida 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 shida. Kuna wakati mtoto anafanywa kuwa rafiki, kuna wakati mtoto anafanywa kuwa ni mshauri, kuna wakati mtoto anafanywa kuwa ni mtu wa karibu, na kuna wakati mtoto anakuwa ni mtoto na mzazi ni mzazi. Kwa hiyo pakiwa na mashirikiano baina ya mtoto na mzazi, wote wakawa na tawadhu, kila mmoja akajua hadda, mpaka wake uko wapi, basi familia itakuwa inaishi katika mazingira mazuri. Vile vile ni mtu kuwa na tawadhu na ahli yake, familia yake, mke wake. Hapa ndio kwenye shida. Kam minna yatadhahar annahu mutawadhi amama an-nas, ni wangapi katika sisi anaonekana ni mwenye tawadhu mbele ya watu, lakini nyumbani kwake akiingia abusan kamtarira, uso umekunjwa, baba yeye ni baba, hakuna anayeongea. Akiingia watoto wamekimbia, mama atatetemeka. La, ma kana hakadha rasul sallallahu alaihi wasallam. Farrasul kana ya'malu a'mala baitihi wa kana yusaidu ahla. Mtume alikuwa akifanya kazi za watu wake, na mtume alikuwa akiwafanyia upole wake zake, akikaa nao vizuri. Lakini sisi ni wangapi leo sifa hii imeondoka katika familia zetu? Imefika mahali leo mtu ndani ya familia yake pana mpasuko, lakini imeanza shida. Kwa hiyo mu'min atakapokaa daiman anakuwa mutawadhi, chini, kaa na ahli yako vizuri. Kuna wakati ushauri, kaa naye vizuri, mnasihi. Bali Allah ametuwekea njia nzuri kabisa, lau kama ahli yako atakwenda kinyume, bali akafika mahali washirikishe wazazi. Ni wangapi leo wanafika mahali wanawaadhibu wake zao kwa kuwapiga, na akitoka nje mashallah, mcha Mungu, swala tano. Watu wa nje wanaonewa huruma, lakini nyumbani ni jahannam. Nasallallahu salama. Vile vile katika amthila ni alim yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ujuzi, kumuonea huruma na kuwa na tawadhu kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza, ampe matumaini. Wakati mwingine sisi ambao tunasomesha mtoto huenda akawa mzito, lakini iko wapi dauru yako wewe kama mwalimu? Kuna wakati unakaa naye, pengine unaweza ukagundua jambo linamshughulisha nyumbani, lakini kule kukaa naye ukamshauri, huenda ikawa ni sababu mtoto yule kutengenea katika masomo yake. Kwa hiyo yule ambaye Allah amempa ujuzi katika ilmu, basi awaonee huruma na awe na tawadhu na waliokuwa chini yake katika wanafunzi. Kadhalika katika mambo ya msingi ambayo ni sehemu ya mifano, yule ambaye Allah amempa nafasi akawa ana uwezo, akawa na ajira, akawaajiri wengine, pia awe na tawadhu. Mimi Allah amenipa mali, nina kazi yangu, nimekuajiri, basi mimi na tawadhu. Haimaanishi mimi ni bosi bosi, wewe mfanyakazi mfanyakazi. Hakuna mtumwa, lakini kuwa na tawadhu. Anasema Anas ibn Malik ambaye alilelewa katika nyumba ya Mtume, anasema hajawahi kuniambia mimi Mtume jambo lolote ambalo sijafanya, lima fa'alta au lima lam taf'al, kwa nini umefanya au kwa nini hujafanya. Hajawahi kuniambia. Leo unaweza yani mwajiriwa kama akakosea, ni wangapi wanaondoka katika sehemu zao za kazi kutokana na kauli mbaya za mabosi wao? Hakuna tawadhu.
Ni wangapi ambao huenda kawa aliyepewa mali ni kijana, lakini amemwajiri mtu ambaye mtu mzima. Itakavyofika ni mfanyakazi, lakini sawa sawa na mzazi wako, mpe heshima yake. Amekosea, muite. Na jambo zuri ambalo utaweza kumnasihi yule ni bora ukamuita peke yake, ukampa nasaha, ukamuelekeza kuliko mbele za watu. Ni wangapi ambao mbele za watu wanawakashifu wafanyakazi wao? Lakini mtu ana familia, lakini imekosekana sifa ya tawadhu. Vile vile katika mambo ya msingi ni mtu kuwa na tawadhu pale anapoambiwa ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo wanaambiwa muogope Allah, anaona amevunjiwa heshima? Ni wangapi leo wanapomwambia mtu fulani muogope Allah kwa unayoyafanya, unaniambia wewe hivi kama nani? Kwani mimi sijui? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea maelekezo ndani ya Qur'an, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha. Pengine umeghafilika, ndugu yako anakwambia ittaqillah, muogope Allah. Katika ambao walionyesha nini maana ya ittaqillah na wakaikubali, siku moja Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anazungumza na mmoja katika raia. Raia akamwambia Umar, ya amira almu'minin ittaqillah, wewe kiongozi wa waumini, amiri wa waumini, muogope Allah. Mmoja katika masahaba ambao karibu na Umar bin Khattab akamwambia, kwa nini unamwambia amiri muumini maneno kama haya? Ni kama leo bosi anaambiwa, alafu wewe katika watu wake wa karibu unamkemea. Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, la khaira fikum illa taquluha wala khaira fina illa naqbalha, hakuna kheri kwenu nyinyi ambao ni raia msipolisema neno hili muogope Allah, na wala hakuna kheri kwetu sisi ambao ni viongozi illa mnakbalha, tusipolikubali neno ittaqillah. Leo tunafanya maasi, anakuja ndugu yako Muislamu anakulingania, unamuona amekukosea heshima. Moja katika visa ambalo kimetokea, mmoja katika wazazi alikuwa na tabia ya kuangalia mambo machafu. Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumkumbusha kupitia binti yake. Baba wakati anaangalia mambo yale, mtoto yule akaja akamwambia, baba, ittaqillah, muogope Allah kwa unaoyafanya. Mtoto mdogo wala hayajui. Yani Allah amemtuma huyu amlinganie mzazi. Mzazi neno lile ittaqillah ambalo limetoka kwa mtoto wake lilimhuzunisha. Yani kana kwamba amefedheheshwa, ameingia aibu, kana kwamba jabali limemwangukia. Baba yule akatoka, ikawa anatembea tu usiku. Neno ittaqillah limefika katika moyo. Na siku zote yule ambaye anayekwambia ittaqillah, likiwa neno hili limetoka katika moyo wake litafika katika moyo, na likiwa limetoka kwenye ulimi halifiki hata masikioni. Mtoto mdogo hana dhambi, anamwambia baba yake ittaqillah. Baba yule akawa ni mwenye kuzunguka, anahisi kana kwamba nimeangukiwa na jiwe leo, mwanangu ameniambia maneno kama haya, akawa ni mwenye kufikiria. Anasema mwenye kisa, baba anafikiria nyumbani narudi vipi. Aliporudi nyumbani anakuta watu wanalia, mtoto yule alifariki usiku ule. Kwa hiyo msiba ukawa juu ya msiba, msiba wa kukumbushwa na mtoto na msiba wa kuondokiwa na mtoto usiku ule ule. Je, mimi na wewe tuko tayari kuambiwa ittaqillah, muogope Allah? Ni katika tawadhu kukubali kwamba wewe umuogope Allah. Ni mangapi tunayofanya katika jamii zetu, bali wale ambao wanatulingania tunawakimbia.
Bali imefika mahali leo ukimuona kama ni shekhe au fulani anakuja mbio, unakimbia, unaogopa kuambiwa ittaqillah, unahisi bado. Ikhwata al-iman, katika mifano ya kuonyesha kwamba tawadhu inatakiwa iwepo katika jamii zetu sisi, wa min akbari al-amthila an ya'tarifa al-mar' bidhanbihi wa ya'uda ila rabbih wa ya'tarifa annahu mudhnib, ni mtu kuwa ni mwenye kujisalimisha na kuamini na kujua na kukiri kwamba yeye ni mwenye kufanya makosa na madhambi, na awe tayari kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli. Ni wangapi leo wanafahamu kwamba nilolifanya mimi ni maasi? Ni wangapi leo hawafahamu kwamba nilolifanya mimi ni maasi? Ikifika mahali ikawa wewe unajua kwamba hii ni maasi, hili ni baya, na ukawa na itirafu kwamba Allah halitaki hili, una sifa ya tawadhu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikifika mahali kwamba haya ni maasi na ukadumu nayo na ukakataa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshaivaa sifa ya kibri. Ni wangapi wanajua kwamba zinaa ni dhambi katika madhambi makubwa na haachi? Ni wangapi anajua kwamba yeye ni Muislamu anatakiwa asali, lakini swala haswali? Nakwambia shekhe, niombee dua. Kwa hiyo kufika mahali ukatambua wajibu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukatambua kwamba haya niliyofanya ni maasi na Allah hayataki, ni mabaya, na ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sehemu katika sifa ya tawadhu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kujua makosa yetu na tukarudi, na tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wanajua kwamba wamefanya makosa kisha hawarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa na sifa ya kibri, na sifa ya kibri atakayesifikana nayo hana salama fi dunia wal akhirah. Ikhwata al-iman, hakika sifa ya tawadhu ni katika sifa ambazo walisifikana nazo mitume, masahaba na watu wema waliopita, na sisi kama waumini ambao tunasikia maneno kama haya, tumuombe Allah tujalie ni miongoni katika hao, kwani leo jamii yetu imeharibika, hali si nzuri, maasi yako nje nje, na wanaofanya ni Waislamu na wanaamini kwamba haya ni maasi na hawayaachi. Kwa hiyo akhira ni kuzito. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kunufaika kwa haya tunazungumza, na tujalie ni wenye kuyafanyia kazi yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'd tafarruqan ma'suma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham innaka antar rabb wa antal hakam. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.